Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, swali muhimu zaidi na ni swali mambo na fiqh. Hukmu, katika hukmu tukiangalia ni makruh, maana kuna baadhi ya wanazuoni, kwanza tukielewa kuongea haivunji udhu, haibatilishi udhu yako, lakini alipoulizwa Saidina Saleh Fauzan akasema hal yajuzu kalamu athnai udhui. Alipoulizwa hivyo akasema yajuzu, yafaa, amesema. Lakini nikikupeleka tu kidogo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annal insana idha ma huwa fil udhui fahuwa fil ibada, mwanadamu atakapoingia katika udhu basi ako katika ibada. Na katika kitabu kidogo tu nikikujibu umakruh ya mtu kuongea katika udhu, chukua tu kitabu kidogo Mabadi ul Fiqh ya Madhhabu Shafi, enda peji 10, juzu ya 3 peji 10 inakuonyesha makruhatul udhu. Ya kwanza ni kuchezea israfu fil ma, kufanyia israfu maji. Ya pili takallumu bighairi dhikri, ni kuongea bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nadhani hiyo ndio jibu langu, nimekujibu kwa ufupi muktasari. Ukiingia katika hicho kitabu unaona katika kitabu kidogo sana. Inshallah hiyo ndio jibu langu.